Naam, karibu tena mtazamaji wa Mlimani TV. Bila shaka muda mfupi ulikuwa naye Amal Dacha ambaye amekuangazia kurasa za magazeti yaliyotufikia katika meza yetu hii leo, na mimi nimeungana na mgeni wangu leo hapa anaitwa Euphonia Edward katika kipengele hiki cha Jahara. Yeye ni afisa uwezeshaji wa wasichana anatokea katika taasisi ya Jukwaa la Utu wa Mtoto wa Kike, bila shaka CDF kwa Kiingereza hicho.
Eh, yes, CDF.
Bila shaka wao kesho wataandaa kesho wanaelekea katika onyesho lao la Binti Onyesha Uwezo Wako, Leta Mabadiliko kwenye Jamii. Euphonia, kabla hatujaendelea kidogo, kuna nilipokuwa tupo tunaongea mawili matatu, kuna mtu mmoja alinipenyezea ujumbe hapa akaniambia kwamba bwana yeye ni mfuatiliaji mzuri sana wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hususan katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi. Yeye ameniambia kwamba amezaliwa leo na muda huu anaadhimisha siku yake, mfanano wa siku yake ya kuzaliwa akiwa anatazama Mlimani TV. Nikutakie heri Ramadhan Kadudu kwa siku yako njema kabisa ya kuzaliwa. Mimi pamoja na timu nzima ya Mlimani Leo Asubuhi tukutakia heri ya kuzaliwa. Tuhamie kwako Euphonia, bila shaka na wewe asubuhi yako imekuwa njema sana.
Mm. Imekuwa njema kabisa.
Au na wewe umezaliwa leo, tukutakie heri ya baba.
Hapana.
Sawa. Euphonia, tunaelekea katika onyesho la Binti Onyesha Uwezo Wako, Leta Mabadiliko kwenye Jamii.
Mm. Kwenye jamii.
Na labda jamii nyingi haijajua sana ili onyesho limejikita kwenye engo gani, kwenye kitu gani hasa.
Mm.
Labda tuanzie hapo.
Okay.
Onyesho la Binti Onyesha Uwezo Wako, Leta Mabadiliko kwenye Jamii linahusiana nini hasa?
Mm. Mhm. Asante mtangazaji, kama ulivyonitambulisha, naitwa Euphonia Edward, natokea shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto au kwa Kiingereza tunaita CDF, Children's Dignity Forum.
Mm. Mm. Mm.
Jukwaa la Utu wa Mtoto ni shirika lisilo la kiserikali linalojikita katika kutetea haki za watoto na tumejikita zaidi katika kutetea haki za mtoto wa kike, na tunaangazia mila ambazo zinamwathiri mtoto moja kwa moja kama vile ukeketaji, mimba za utotoni na ndoa za utotoni.
Mm. Mm. Mm.
Na tuna programu kuu nne ambao mojawapo ni programu ya uwezeshaji wasichana, tuna programu ya ulinzi wa mtoto, lakini pia tuna programu ya ushiriki wa wanaume na wavulana, lakini tuna kitengo pia cha mahusiano na utetezi.
Mm. Mm. Mm.
Lililotuweka hapa leo kubwa ni programu yetu ya uwezeshaji wasichana ambayo kupitia programu hiyo tumeandaa kongamano maalum katika kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ambayo kimataifa inaadhimishwa Oktoba 11.
Mm. Mm.
Na katika kongamano letu mwaka huu tumeandaa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUCE, lakini chini ya ufadhili wa ubalozi wa Sweden hapa Tanzania, ubalozi wa Sweden.
Mm. Mm.
Na katika kongamano letu la mwaka huu tunaangazia zaidi nguvu ya msichana kushiriki katika masuala ya uongozi.
Mm.
Tunakutanisha zaidi ya wasichana 250 kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Mara, Dodoma na hapa Dar es Salaam. Na wasichana hao wanatoka kwenye mashirika mbalimbali, wengine wanatoka kwenye vyuo, wengine wanatokea kwenye jamii moja kwa moja kuanzia ngazi ya kijamii.
Mm.
Tumekutanisha wasichana wote wenye umri wa kuanzia miaka 15 hadi 26.
Mm. Mm. Mm.
Lengo ni kujadili changamoto mbalimbali zinazomwathiri mtoto wa kike, lakini hususan tunaloliangazia mwaka huu ni namna gani msichana anaweza akashiriki katika uongozi na kupitia ule uongozi akawa chachu ya mabadiliko katika jamii.
Mm. Mm. Sawa, sasa Euphonia, kabla hatujaelekea katika masuala ya uongozi, turejee huku nyuma kwenye masuala ya ukatili.
Ndiyo. Mm. Mm.
Bila shaka kuna ukatili wa aina tofauti tofauti ambao wasichana wanakumbana nazo.
Mm.
Labda sio wasichana tu, lakini mara nyingi wasichana ndio wanakumbana nazo. Sasa tuanzie kwenye ukatili wa kimila.
Mm. Mm.
Unaweza ukatuambia kwamba ukatili ulivyo kwa taasisi yenu nyewe mnavyoona kwamba kuna ukatili gani wa kimila ambao sana sana wasichana wanakumbana nazo?
Mm. Kwenye swala la ukatili wa kimila, asilimia kubwa mila kuna vyanzo mbalimbali vya ukatili. Na ukatili wa aina fulani unaweza ukawa una vyanzo mbalimbali vinachangia ukatili wa aina moja. Lakini kuna zile aina za ukatili ambazo chanzo chake kikuu ni mila hatarishi. Kwa mfano swala la ukeketaji. Swala la ukeketaji, kuna jamii ambazo zinaamini kwamba msichana anapokeketwa anakuwa msafi au anakuwa anatayarishwa kwa ajili ya kuolewa na nini.
Mm.
Hii imekuwa ni aina mojawapo ya ukatili unaosababishwa na mila potofu ambao unawaathiri sana wasichana hapa Tanzania, hususan katika mikoa ya Manyara.
Yeah. Mm.
Takwimu zinaonyesha kwamba kwa mkoa wa Manyara peke yake asilimia 59 ya wasichana Wamekeketwa wakiwa kati ya miaka 15 hadi 19.
Manyara. Mm.
Lakini tuna mikoa kama Mara, tuna mikoa ya Singida. Mila nyingine hatarishi ni ndoa za utotoni, kwamba kuna jamii ambazo zinaamini kwamba mtoto akishafikia umri wa kubalehe basi anastahili kuolewa, haijalishi kama yuko shuleni au yuko nyumbani, lakini huyu ni mtoto, yuko chini ya miaka 18, anatakiwa kuwa chini ya uangalizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi ni mila kama hizo.
Kwa mtoto hata kama ana mwili mkubwa atakuwa tu miaka 18 ifike.
Ni miaka 18. Umoja wa Mataifa unamtambua mtoto kama mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18.
Hapaswi kuolewa pia. Hata kuna vitu vingi sana vikatili vya mtoto akiwa chini ya miaka 18 lazima vizingatiwe, hususan hilo swala la kuolewa chini ya umri limekuwa tatizo sana hususan maeneo ya vijijini, na bila shaka jukwaa la utu wa mtoto litafanya kazi kubwa sana. Tuhamie kwenye ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono nao pia umekuwa sana sana upo kwa watoto wa kike, hususan watoto wa kike ambao wako mashuleni, vyuo vikuu na maofisini huko. Hili jukwaa la utu na mtoto vipi linaangazia hapo pia?
Kama nilivyosema awali kwamba Jukwaa la Utu wa Mtoto linaangazia masuala ya haki za watoto kwa ujumla, na mojawapo ya haki za watoto ni haki ya kutokufanyiwa ukatili.
Mm. Mm.
Hebu tuende kwenye takwimu kidogo. Utafiti uliofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu unaonyesha kwamba kwa kipindi cha miezi 6 tu ya mwaka jana, zaidi ya watoto 6,316 walikuwa wamefanyiwa ukatili, na 91% ikiwa ni ukatili wa kingono.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Haikubainisha kwamba ni watoto wa kike ni asilimia ngapi na wa kiume ni asilimia ngapi, lakini tunapozungumzia ukatili wa kingono, masuala ya ubakaji, au ukatili wowote wa kingono, unajua kwamba mwathirika anayeathirika zaidi ni nani? Ni mtoto wa kike. Lakini pia utafiti wa demografia na afya wa mwaka 2016 unaonyesha kwamba 44% ya wanawake hapa Tanzania wenye umri kati ya miaka 15 hadi 19 wamefanyiwa ukatili wa aina mbalimbali ikiwemo ukatili wa kingono.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo bado hali ni mbaya ya ukatili wa kingono.
Mm. Eh.
Yes.
Na kwenye mitandao ya kijamii naona siku hizi kidogo watu wamekuwa wakipambana sana kupitia mitandao ya kijamii. Pia huko nako hakuna ukatili wowote.
Hakuna takwimu zinazoonyesha waziwazi, lakini swala la ukatili wa kingono naweza nikasema kwa hapa kwetu bado ni kama ni dhana mpya au ni dhana ambayo jamii haijaivaa ile kikamilifu.
Kikamilifu.
Lakini watu ni kwamba hawajui tu. Hata mimi nikiwa napita ukanipiga picha, kuna wanawake labda mtu maumbile yake yako namna fulani, mtu anampiga picha anamtuma kwenye mitandao ya kijamii, watu wana comment, watu wanatoa maoni yao tofauti tofauti, mengine ya kuumiza na nini. Hiyo ni ukatili wa kingono.
Mm.
Au mtu ameenda kwa boyfriend, amerekodiwa video, imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Hiyo yote ina madhara ya kisaikolojia kwa wanawake, na sio kwa wanawake tu, kwa wanaume.
Na.
Inaweza ikasababisha hadi wengine kufikia hatua ya kujiua, msongo wa mawazo.
Mm.
Hizo ndio ukatili wa kingono ambazo hapa hatujaweza kuziangazia sana kwa hapa kwetu bado, lakini jamii inapaswa itambue na tuchukue tahadhari.
Ya, nafikiri hata Dodoma pia ilishawahi kutokea swala kama hilo kwamba watu wamefunga harusi alafu mume akapeleka picha za ambazo alishapiga kitambo kidogo, sio nzuri, lakini kampelekea hadi mtu kwenda kujinyonga.
Yes, zinasababisha madhara.
Lakini pia huoni kwamba kuna muda wasichana hawa wadogo wadogo au tunaozungumzia sasa hivi wanaofika miaka 17 hadi 19 wanatumia mitandao ya kijamii kujikatili wenyewe, kwamba unakuta anachukua phone, simu yake, anajirekodi akiwa na yuko katika mazingira ambayo yanamkatili yeye mwenyewe. Sasa hili jukwaa la utu linajikita vipi kutoa elimu kwa watu, ili labda tusiwe tunalaumu tu ukatili, lakini kumbe kuna wasichana wenyewe wanajitendea wenyewe ukatili?
Kama nilivyosema awali, pia Jukwaa la Utu wa Mtoto limejikita zaidi katika kutoa elimu na hamasa kwa jamii juu ya masuala ya ukatili.
Mm.
Kwa hiyo tunawawezesha watoto wenyewe kwanza, tuna klabu za ndani na nje ya shule.
Mm. Mm.
Kupitia klabu hizi ambazo asilimia kubwa ni wasichana, tunawapa kwanza elimu ya kujitambua, wao wenyewe wajitambue, wajue nafasi yao katika jamii, katika kupinga ukatili, lakini hata wenyewe pia kujilinda dhidi ya ukatili.
Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunaamini kwamba huu uelewa ukiifikia jamii kubwa zaidi, tukawekeza pia katika malezi bora kwa watoto, hayo matatizo ambayo yanasababishwa na watoto wenyewe, basi aidha yatakwisha kabisa au yatapungua.
Mm. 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 Mtazamaji wa Mlimani TV, unaendelea kuangalia Mlimani Leo Asubuhi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia runinga hii ya Mlimani TV, na nimeungana na Euphonia Edward, yeye ni afisa uwezeshaji wa wasichana kutoka katika taasisi ya Jukwaa la Utu wa Mtoto, yani CDF.
Leo tuko tunaangazia kwamba muamko wa wasichana na haki za wasichana katika sehemu tofauti tofauti. Ndio maana tumeangazia masuala ya ukatili, lakini pia tutajikita kwenye masuala ya uongozi, pia tutajikita kwenye masuala ya afya. Sana sana ni onesho ambalo litafanyika kuanzia tarehe ya kesho, yani tarehe 9 hadi tarehe 10, ambako tunasema kwamba msichana onesha, binti onesha uwezo wako, leta mabadiliko kwenye jamii. Binti na msichana ni kimoja, viko tofauti.
Ni kitu kimoja.
Kwamba binti onesha uwezo wako na leta mabadiliko kwenye jamii. Sasa Euphonia, binti onesha uwezo wako, tumeshalizungumzia hili, lakini naomba turejee hapo. Tukiishia hapo kwanza kwenye binti onesha uwezo wako, kabla hatujaenda kwenye leta mabadiliko kwenye jamii. Nyewe mlikuwa mmetazamia zaidi kwamba binti aonyeshe uwezo gani zaidi?
Tulikuwa tumetarajia kwanza binti aonyeshe uwezo katika uongozi. Kama unavyojua sasa hivi tumekaribia katika chaguzi za serikali za mitaa, lakini pia hata uchaguzi mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Na ukiangalia katika changamoto kubwa pia tulionayo ya wasichana kutumia uwezo wao ni kutopewa nafasi, ni kutopewa au ni kutotumia fursa za uongozi zilizopo.
Zilizopo.
Kwa hiyo katika kwanza mwaka jana tulifanya kongamano kama hili ambalo ilikuwa ni kuwajengea uwezo wasichana watambue changamoto zao, na katika mapendekezo yaliyotolewa mojawapo ni kwamba wasichana wataweza tu kushika kidete, yani kufanyaje, kusimamia haki zao endapo pia watakuwa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Kwamba hizi nafasi za uongozi zote tunahitaji wanawake, tunahitaji wasichana katika zile nafasi ili waweze kuzisemea changamoto zetu. Tukienda kwenye takwimu, utafiti kwanza umeonyesha kwamba 50% ya Watanzania ni wanawake.
Asilimia?
50%, zaidi ya 50% ni wanawake. Lakini tukienda kwenye masuala ya uongozi, nikirejea ilani ya uchaguzi wa wanawake iliyotolewa na mtandao wa jinsia hapa juzi juzi, inaonyesha kwamba 9% tu ya wabunge ndio wamechaguliwa kutoka majimboni. 9% ndio ambao waliweza kugombea wakachaguliwa, ambao ni wanawake.
Hao ni wanawake hao.
Lakini pia wanawake ambao wameshika nafasi za uwaziri ni 17% tu
Kati ya 100%.
kati ya 100%.
Ukishaambiwa asilimia ujue ni 100 hizo.
Ni 100. Lakini katika makatibu wakuu ni 11% tu, wakuu wa mikoa wakiwa 23. Bado kwenye hata hizi ngazi za jamii bado uwakilishi wa wanawake ni mdogo sana, ni mdogo sana. Kwa hiyo ndio maana mwaka huu tukaamua tuangazie kwenye swala la uongozi kwamba msichana anaweza kusimamia vipi nafasi yake, kwa sababu sio kwamba hawana uwezo. Wana uwezo wa kuongoza wanao, hizo stadi, wana stadi za uongozi, lakini wana vipaji vya kuongoza.
No. Na sasa tukisema kwenye upande wa leta mabadiliko kwenye jamii, labda huyo binti mmemtazamia kwamba alete mabadiliko gani hasa kwenye jamii?
Asante mtangazaji. Mabadiliko ambayo tumejikita ni mabadiliko ya kiuchumi, kimaendeleo, lakini mabadiliko pia sana sana ya kijamii. Kama nilivyosema awali kwamba changamoto nyingi katika jamii zinazosababishwa na mila hatarishi, lakini mabadiliko kwenye masuala ya jamii, kukosa uelewa, kukosa elimu, yote yanachangiwa na wasichana kuachwa nyuma. Kwa hiyo tunaamini kwamba wasichana wakiweza kuchukua nafasi za uongozi wataweza kuchangia kwa kiasi kikubwa mabadiliko katika jamii katika nyanja zote, ikiwemo nyanja hizo za kimaendeleo, lakini mabadiliko kuhusu haya masuala ya ukatili, kuweza kuyasemea hadharani. Lakini pia hata ile kuhamasisha jamii kwamba kubadili fikra kwamba wanawake nao wanafanyaje, wanaweza.
Wanaweza.
Mabadiliko dhidi ya mfumo dume ambao umekuwa ndo chanzo cha haya yote. Ndio.
Sasa kuna mifumo ya kisheria tofauti tofauti hapa nchini kwetu, kwamba labda unavyoona kwamba mifumo hii ya kisheria ambayo tuko nayo inamuunga mkono msichana kujiingiza kwenye masuala ya uongozi, ama ni wasichana tu wenyewe kwamba hawajapata mwamko, ama hizi taasisi ambazo zinajihusisha na masuala ya kuwafanya wasichana wanyanyuke ndio zimeacha majukumu yao?
Naweza nikalizungumzia kwa pande mbili. Tunapozungumzia mfumo wa kisheria, lazima pia tukubali kwamba serikali inafanya juhudi kubwa sana katika kuwawezesha wasichana. Na katika mojawapo ni kupitia sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo inahakikisha ubora wa elimu bora kwa wote. Lakini kupitia hiyo sera ya elimu pia imeweza kuanzishwa kwa mpango wa elimu bure kuanzia elimu ya msingi na sekondari.
Ukiangalia zamani kwenye jamii ilikuwa kwamba hata kama familia ina uwezo mdogo, basi ilikuwa inachagua kumpeleka mtoto wa kiume shule ikamwacha wa kike.
Mm. Mm.
Lakini kupitia mpango wa elimu bure moja kwa moja inachangia kwa kiasi fulani kwenye usawa wa kijinsia katika elimu.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba kama elimu ni bure, tunaamini kwamba mazingira yakiwa ni wezeshi, basi wasichana zaidi wataweza kushiriki katika elimu, wataweza kupata elimu, na kwa kupitia elimu ina maana tunaamini kwamba baadaye wanaweza kuja kuwa viongozi bora katika nyanja za kisiasa, katika nyanja za uchumi na katika nyanja mbalimbali.
Mm. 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 Eh. Eh.
Lakini pia ukiacha hiyo, tunayo pia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ile ni sheria mama. Ile inatoa usawa kwa wote, inatoa usawa kwa mtu yoyote ambaye ni mtu mzima kushiriki katika nafasi za uongozi. Kwa hiyo yote ni katika kutoa usawa kwa wanawake na wanaume kushiriki kwenye uongozi.
Mm.
Lakini tuna mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Mm. Mm.
Kama nilivyosema awali kwamba katika changamoto zinazowakumba wasichana mojawapo ni ukatili wa kijinsia ambayo unawazuia kufikia uwezo wao.
Mm.
Kwa hiyo kupitia mpango kazi wa kitaifa utekelezaji wake unategemewa kwamba utapunguza kwa kiasi kikubwa matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambapo sasa humo humo ndani wasichana ni wanufaika wakubwa wa huu mpango.
Mm. Mm.
Lakini pia tuna sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2019 ambayo inaangazia haki za watoto wote pasipo kujali kama ni wa kike au ni wa kiume.
Mm. Mm. Mm.
Kupitia sheria hii watoto, sheria inasema watoto wana haki ya kuendelezwa, wana haki ya kupata elimu, na ni kupitia hivi vyote tunajenga msingi wa wasichana sasa kuja kushiriki katika uongozi.
Mm.
Lakini huko ni kwa upande wa sheria ambazo zinamlinda mtoto. Twende sasa kwenye mifumo.
Mm.
Jamii nyingi zimeathirika na mfumo dume, kwamba kuamini mwanaume ndo anaweza. Kuanzia ngazi ya familia, kwenye maamuzi, msichana unakuta ashirikishwi. Kwa hiyo kwa kiasi fulani mfumo wa kijamii zile fikra katika jamii zinamrudisha nyuma msichana kwa namna moja au nyingine kushiriki katika masuala ya uongozi.
Mm.
Na tunaweza tukasema sawa wasichana hawajiamini, lakini ukiangalia kwa undani kwa nini hajiamini?
Mm.
Ni namna ambavyo amelelewa. Kama mimi nilizoea nyumbani kwetu, mimi siruhusiwi kuongea kaka zangu wakiwepo, siruhusiwi kuwa wa kwanza kuongea.
Yeah. Mm. Yeah.
Obvious hata nikitoka huku kwenye jamii, nitakuwa sina ile ya kusema mimi naweza kusimama kidete.
Uongei. Kwa sasa hapo unasema kwamba wazazi huko nyumbani wabadilishe mifumo. Inabidi umtengeneze mtu awe.
Umtengeneze tangu akiwa mdogo, kwamba malezi yanayozingatia usawa wa kijinsia, malezi ya kuonyesha kwamba mtoto anaweza.
Mm.
Lakini sio wazazi tu, naomba nichomekee hapo hapo, hata vyombo vya habari, maudhui tunayoonyesha kwenye vyombo vya habari yanamuonyesha mwanamke katika karakta gani, kama mtu gani.
Mm. Mm.
Je, ukiangalia kwenye movie utakuta labda wasichana, kwenye tuzungumzie labda kwenye movie, zamani kidogo nilikuwa naangalia movie, wasichana ni wale ni kazi za ndani ni nini. Lakini kwenye zile nafasi za manager kwenye movie utakuta wameweka labda mwanaume. Kwenye nafasi za nini wameweka kwa vitu kama hivyo. Hizo ndo mifumo yenyewe ambayo inaanza kumjenga fikra za msichana tangu akiwa mdogo kushiriki katika uongozi. Kwa swala sio kwamba hatujiamini, ila tumekandamizwa na mifumo iliyopo.
Mm. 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 Sasa mifumo inaanzia kwenye familia.
Kuanzia kwenye familia
Kwenye familia yenyewe bila shaka hata familia zinazokutazama muda huu tunaona kwamba inaweza kubadilisha ile mifumo ambayo zimeshikilia.
kabisa.
Umegusia kwenye masuala ya movie huko, lakini tuachane nako. Sio kwa muhimu sana. Binti anatumiaje mitandao ya kijamii ya kujijenga yeye kama yeye? Mfumo wa mtandao wa kijamii sasa tukitoka kwenye mfumo wa kifamilia kama ulivyokuwa umeelezea, sababu kwa namna moja au nyingine mitandao ya kijamii inaonekana kama ni moja kati ya mfumo ambao una promosha vijana wengi, hususan vijana hata wa kike pia. Binti anatumiaje mfumo huu wa mtandao wa kijamii kujijenga kama kiongozi au kama mtu mwingine yeyote?
Okay. Pamoja na changamoto zilizopo katika matumizi ya mitandao ya kijamii, lazima tukubali kwamba pia mitandao ya kijamii ina faida katika kumjenga.
Mm. Mm. Mm.
Ni namna ambavyo sasa wewe mwenyewe utaamua kutumia mitandao. Na hata katika mafunzo yetu pia tumekuwa tukiwahamasisha wasichana kuweza kutumia mitandao ya kijamii kama namna pia hata ya kuelimisha jamii.
Mm. Mm.
Ukiacha tu kujijenga, kwamba kuna maudhui mazuri kabisa kwenye mitandao ambao unaweza uka hata mimi mwenyewe ni muumini mzuri wa mitandao ya kijamii, niko Twitter, niko Facebook, niko Instagram, lakini ni nini unachoenda kuangalia kwenye mitandao?
Mm. Mm. Mm.
Ni kitu gani unachoenda kuangalia kwenye mitandao ndio kitachangia wewe either unajengeka au unaporomoka.
Haujengeki. Mm.
Kwa hiyo ni swala la elimu na kuendelea kuhamasisha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Mm. Mm.
Kwa mfano hata sisi ili kongamano letu ambalo litakutanisha wasichana 250, lakini tunategemea kupitia mitandao yetu ya kijamii ya CDF Tanzania na Elimika Weekend, tutaweza kufikia watu wengi zaidi na yale majadiliano ambayo zile maoni yatakayotolewa na wasichana, sauti za wasichana zitaweza kuwafikia watu wengi zaidi kupitia mitandao ya kijamii.
Mtazamaji, kama umefungulia runinga yako muda huu unaangalia Mlimani Leo Asubuhi ya hapa hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na leo nimeungana na Euphonia Edward, yeye ni afisa uwezeshaji wasichana katika taasisi ya Jukwaa la Utu wa Mtoto, yani CDF kwa Kiingereza. Hicho ni kifupi tu, wasije kusema CDF kwa Kiingereza.
Children's Dignity Forum.
Sasa tumejikita zaidi kwenye onyesho ambayo itafanyika kuanzia tarehe ya kesho, yani tarehe 9 hadi tarehe 10, yani binti onesha uwezo wako, leta mabadiliko katika jamii ambayo hii inatuzunguka. Mabadiliko haya tumejikita sana kwenye masuala ya uongozi, lakini yako mabadiliko ya namna tofauti tofauti, lakini leo tumezungumzia zaidi kwenye masuala ya uongozi, na bila shaka kesho watu watakuja kwa wingi, hususani wale mabinti ambao wako tayari kuleta mabadiliko kwenye jamii.
Kabisa.
Hata dada yetu Hilda ambaye yuko nyuma ya kamera hapa anatazama, bila shaka kesho atakuwa na nyinyi. Sasa tukwa kumalizia malizia hapo, mimi tu nimetaja tarehe na tarehe inapoanzia hapa inapoenda, lakini sijaelezea zaidi hili onyesho litafanyikia wapi, na muda gani na watu gani wanapaswa kuja. Watu sija kasema ni wasichana labda peke yake.
Kongamano letu la Sauti za Wasichana litafanyika kama nilivyosema, tunafanya kwa ushirikiano na Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, DUCE.
Duse.
Kwa hiyo kongamano letu litafanyika pale DUCE, ni kuanzia kwa siku zote mbili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Lakini hatukuweza kuaccommodate watu wengi, lakini tumeweza kuaccommodate mabinti 250, lakini tutakuwa live kupitia vyombo mbalimbali vya habari, nadhani hata Mlimani TV ikiwemo.
Ya itakuwemo.
Lakini pia tutakuwa katika mitandao yetu ya kijamii, tutakuwa live pia katika mitandao ya kijamii ya CDF Tanzania, watu wanaweza kutufollow, lakini kupitia pia Elimika Weekend tutakuwa live kupitia Twitter yao. Kwa hiyo wanajamii, wanaharakati wa haki za watoto, wadau wa maendeleo tunawaalika sana. Kwa watakaoweza kufika physically pia wanakaribishwa, lakini tunawaalika pia watutazame au watufuatilie kupitia hiyo mitandao yetu ya kijamii.
Na bila shaka hadi watoto wa kiume au hujawagusa hapo?
Hadi watoto wa kiume.
Hadi watoto wa kiume tunapaswa kwenda. Mimi nitakuja.
Hadi watoto wa kiume, karibu sana.
Nitakuja. Nikushukuru sana Euphonia Edward kwa kufika katika studio zetu za hapa Mlimani TV.
Asante sana.
Mtazamaji, nilikuwa naye Euphonia Edward, yeye ni mwezeshaji wasichana katika taasisi ya Jukwaa la Utu wa Mtoto, ambako tulikuwa tunaangazia muamko wa wasichana na haki za wasichana. Tumegusa masuala tofauti tofauti kama masuala ya uongozi, ukatili wa kitamaduni, tumegusa ukatili katika mtandao wa kijamii, pia tumegusa masuala ya ukatili wa kingono. Hakika ni mada ndefu, lakini kwa leo tuishie hapa, na muda mfupi nitarejea, nitakuwa na afisa masuala ya uokoaji, ambako tutazungumzia nini kifanyike kabla na wakati pia baada ya tukio la moto kutokea. Mimi naitwa John Maganga, endelea kutazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kufuatilia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hii ni Mlimani Leo Asubuhi, na sasa tuko katika kipengele cha Jahara sehemu ya pili, ambako nitakuwa naye afisa wa Masuala ya uokoaji ya moto na uokoaji kiujumla, ambako tutaangazia nini ufanye kabla na wakati pia baada ya tukio la moto kutokea. Naitwa John Maganga, tafadhali endelea kuangalia Mlimani TV. Karibu sana katika studio zetu za hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa tuangazie masuala ya uokoaji. Uokoaji, dhana ya uokoaji imekuwa ni kubwa sana. Tukianzia uokoaji wa masuala ya moto, kabla ya moto, na uokoaji wa masuala mengine ikiwemo labda unakuta mafuriko yametokea, hapo pia jeshi la uokoaji na zimamoto linaingia hapo. Ila leo tutajikita kwenye masuala zaidi ya moto. Nini kifanyike kabla na nini kifanyike wakati na nini kifanyike baada ya tukio la moto kutokea. Tuanzie kabla. Nini kifanyike kabla ya tukio la moto kutokea?
Asante sana. Kwa jina naitwa Constable Fares kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji,
Mm. Mm.
mkoa wa Kizimamoto, Ilala.
Mm. Mm.
Kama awali mada jinsi inavyojieleza, nini kifanyike kabla ya tukio lolote lile kutokea ambalo la moto.
Mm. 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 Eh.
Cha kwanza, kwa mwananchi wa kawaida inahitajika awe na vile vifaa kwa ajili ya kinga na tahadhari za moto.
Ah. Mm. Mm.
Hivyo vifaa vya kinga na vifaa vya awali, huduma ya awali.
Mm. Mm.
Aweke vifaa hivyo, fire extinguisher aweke kwa mfano kama jengo amejenga, aweke milango ya dharura awe nayo.
Mm. Mm. Mm.
Pia vile vitu vyote viashiria ambavyo vinavyosababisha moto kutokea vikae mbali na watoto.
Mm. Eh.
Hapo unaweza kutatua.
Na nini kifanyike wakati sasa tukio la moto limeshatokea? Mfano tuko hapa ndani, tukio la moto limetokea na sisi wote tuko humo ndani, nini tufanye?
Kitu cha kwanza, kama moto umekuzingira uko ndani, kitu cha kwanza lala chini, ucrawl taratibu, utatoka nje.
Mm. Mm. Ukro maana yake unatembea taratibu.
Unatambaa, unatembea kwa crawl.
Mm.
Unatambaa, unatoka sehemu ile ya tukio.
Mm.
Na kitu kingine ambacho ni cha pili, unapiga 114 kwa ajili ya kuomba msaada zaidi.
Mm. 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 Sana, Na nini kifanyike sasa baada ya tukio la moto? Kwa mfano tuko hapa ndani, tukio lishatokea, tumesha crawl, tumetoka nje. Nini kifanyike sasa kuokoa mali ambazo ziko humu ndani?
Hapo tulishazungumzia kwamba ushaweka vile vifaa vyako kwa ajili ya kinga na tahadhari za moto, fire extinguisher.
Mm. Mm.
Hapo ndo unaweza kaanza kupambana na ule moto wako kwa kutumia vile vifaa vya awali.
Mm. Mm. Mm.
Kipindi hicho ushawasiliana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kupata msaada zaidi.
Mm. Mtazamaji, nimeungana naye Constable Faris. Yeye tutazungumzia zaidi kama tulivyokuwa tumekujuza awali kwamba nini ufanye kabla, wakati na baada ya tukio la moto kutokea. Na hapa ameshakugusia kabla na wakati pia na baada. Lakini sasa kuna vitu ambavyo waga tunavitumia bila shaka kujikinga na ajali kama hiyo ikishatokea.
Ndio.
Vitu gani hasa ambavyo mtu uwe navyo ndani labda kabla hata tukio la moto lijatokea, ambavyo likiweza kutokea unaweza kujikinga navyo kwa muda huo?
Ndio. Kwa majumbani inahitajika uwe na portable fire extinguisher ambayo wanasema ni vizimia moto ambavyo vinavyobebeka.
Mm.
Fire extinguisher aina ya carbon dioxide unakuwa nayo, unakuwa na fire blanket unakuwa nazo.
Mm. Mm.
Jengo lako unaweka vifaa ambavyo vinaitwa ving'amua moto. Unaweza kuweka smoke detector au kwa jikoni utaweka heat detector.
Mm. Mm.
Hivyo ni vifaa vya awali, endapo tatizo kama litatokea vitaweza kukusaidia wewe mwananchi wa kawaida.
Mm. Mm. Sasa na jamii ina uelewa gani kuhusu ufanyaji wa hivyo vitu, kwa mfano kuzimia kifaa cha kuzimia moto hicho cha fire extinguisher, jamii ina uelewa gani juu ya hivyo vitu?
Ndio. Jamii inauelewa kupitia kwenye vyombo vya habari. Huwaga tunatoa kama hivi tunaongea kwenye vyombo vya habari, tunatangazia kwenye Mlimani TV kama hivi.
Kama hapa Mlimani TV. Mm.
Pia vile vile tuna globe hizi ambazo tunazozitumia.
Eh.
Pia vile vile tunatumia kwenye mashule.
Mm.
Kuanzia shule, kuanzia nursery mpaka vyuo vikuu hivi tunaenda tunatoa elimu hizo.
Mm.
Kwa hiyo jamii kwa ujumla inauelewa huo.
Mm. Na tukijikita zaidi kwenye masuala ya kwenye kipindi cha wakati moto unatokea, kwa mtazamo wako, yani kwa kipindi hiki chote kuanzia hizi ajali zinatokea za hivi karibuni na ajali nyingine ambazo zimesha kutokea huko nyuma, ule mwamko wa jamii Ukoje pindi moto umetokea, moto ushatokea katika hii nyumba, MUAMKO wao ukoje?
Ndio. Ndio.
Unavyoenda kwenye tukio unakuta tukio tayari moto ushatokea, unakuta watu wapo katika hali gani?
MUAMKO wao tofauti na zamani.
Mm. Mm.
Yaani sasa hivi tofauti na miaka ambayo ni ya nyuma.
Mm.
Sasa hivi kidogo jamii inauelewa kulingana na elimu jinsi tunavyotoa, kwamba jamii inauelewa.
Mm. Mm.
Unakuta hata kama likitokea tukio, wao wanakuwa tayari wa kwanza kutoa taarifa, alafu wanaanza kulidhibiti.
Mm. Mm.
Ndio maana hata kama matukio mengi ambayo tunayopata sasa hivi tunafika unakuta wao washalitatua lile kwa kulingana na elimu ambayo tunao.
Mm. Ushatatu, eh.
Kwa hiyo jamii inauelewa mkubwa.
Eh. Eh. Na kwa upande wa maeneo ya vijijini huko, kwa mfano ukienda kule maeneo ya vijijini ambayo kidogo hivi vituo vya uokoaji na zimamoto havipatikani kiurahisi, mnafikaje kwenda kutoa elimu kama hii hapa, elimu ya uelewa juu ya nini kifanyike baada, kabla na wakati ajali ya moto inapotokea?
Ukiangalia kwa mfano kama vituo ambavyo viko kwenye mawilaya au mikoa mingine, uwaga wanazunguka.
Mm. Mm.
Kuna maafisa ambao wanaozunguka kwenye vijiji, kwenye mikutano mbalimbali, wanaelekezwa kwamba mfanye kitu gani.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano kama juzi kulikuwa na ukaguzi wa mazingira upande wa wenzetu huko nani Temeke, kata ya nani hii wilaya ya ambayo ni mpya ambayo kwa mheshimiwa nani Mheshimiwa Jokate kule.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanapita wanatoa elimu kwa wale wananchi kuambia kwamba msichome mazingira pasipokuwa na sababu yoyote.
Mm. Mm.
Ukichoma mazingira inatakiwa uwe umejiandaa kwamba ninavyochoma huu moto hauwezi kufika sehemu fulani, kwamba uweke kabisa vile tunasema ni njia ambazo za kukatisha, yani usichome msitu sehemu zingine.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Sasa Constable Fares, labda madhara gani ambayo inaweza yakatokea ikiwa mtu hataweza kuzingatia vitu vyote ambavyo tumevizungumza hapa, tukianzia na kucrawl kipindi moto, ajali ya moto imetokea, kutokuwa na fire extinguisher, lakini pia kutokuwa na vitu vingine vya kuzimia moto, madhara yapi yanaweza yakatokea hapa?
Madhara ambayo yanaweza kutokea, kwa mfano uko ndani unasema kwamba tatizo la moto limetokea, limekuzingira, kwa sababu kitu cha kwanza kinachoua ni moshi.
Mm. Mm.
Ndio maana unaambiwa kwamba ucrawl chini.
Mm. Mm.
Moshi ndo ambao unaoua, sio moto.
Mm.
Moto unakuja kukuchoma.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo utakavyokuwa unatembea au unakimbia, utavuta moshi wa kutosha.
Mm. Mm. Yeah.
Ile ni hewa ambayo ya carbon monoxide, utaingia, utajaza sumu mwilini kwako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakavyojaza sumu utadondoka, ndo utakufa.
Mm. Mm.
Lakini ukilala chini, ukicrawl, utasave hata kama ukiwa na umbali, utaweza kuungua na utaweza kufa ndani ya tukio.
Kalala chini. Mm. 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 Mm.
Na kama kwenye kuweka hivyo vifaa, kama hujaweka hivyo vifaa, kwamba utariski mali zako na wewe mwenyewe pia vile vile maisha utariski, kwamba tukio litakavyotokea, aidha ni shoti ya umeme, mali zako zitaungua na wewe mwenyewe utaungua, kwa hiyo utabaki kuwa mtupu.
Mm. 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 Sasa kwenye upande wa kabla ajali ya moto haijatokea, ninapokuwa nataka nijenge sasa mimi nyumba yangu, jengo langu kama hili nataka nilijenge, hapa kuna ushiriki wa jeshi la zimamoto na uokoaji ukoje?
Ndio. Ushiriki wa jeshi la zimamoto tunahitaji kwamba wewe unavyotaka kujenga jengo lako, lete ramani yako upande wa jeshi la zimamoto.
Mm. Mm.
Kituo chochote kile kilichokuwa karibu yako, peleka pale ramani yako.
Mm.
Wapo mainjinia ambao wanaopitia zile ramani, watakuelekeza kwamba namna gani jengo lako unatakiwa uweke vipi, mlango wa dharura uweke vipi, uweke kifaa cha aina gani kulingana na jengo lako ambao unalolijenga.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo utapewa hiyo elimu ya awali.
Mm. Mtazamaji, kama umefungulia runinga yako ya Mlimani TV muda huu unafuatilia Mlimani Leo Asubuhi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sasa ni kipengele cha Jahara sehemu ya pili ambapo nimeungana naye Constable Faris. Tunazungumzia nini kifanyike kabla, wakati na baada ya tukio la moto kutokea, ambapo tumezungumzia mengi, tumezungumzia hadi kwenye madhara ambayo yanaweza yakatokea.
Ndio.
Sasa Constable Faris, tuje kwenye ushauri. Unashauri nini watu ambao wanatutazama sasa hivi, haya matukio yote yakitokea, labda kabla au wakati au baada ya ajali ya moto kutokea?
Naanzia na kabla.
Mm.
Kabla kwamba na ushauri wangu kwamba hitajika wawe wameweka hivyo vifaa kwa ajili ya kinga tahadhari za moto. Hiyo mitungi waiweke kwenye majengo yao kulingana na jengo lilivyo.
Mm. Mm.
Pia vile vile watembelee vituo vya zimamoto ili waweze kupewa elimu zaidi namna gani ya kuweka hivyo vifaa ili wapewe elimu. Na baada ya tukio kutokea, kitu cha kwanza hiyo inatakiwa utoe taarifa mapema kwa kupitia namba yetu ya dharura 114.
114. Mtazamaji unaweza ukatoa ukapiga simu ya dharura ni 114.
14.
Hata mimi nayo kwenye namba zangu kabisa nimesave kabisa kwenye zimamoto, sababu ajali ya moto inamtokea mtu yoyote na wakati wowote bila kutarajia.
Ndio.
Mtu akashangaa tu mshumaa umedondoka, ajali ya moto imetokea. Au kuna namna nyingine imetokea, ajali ya moto imetokea, na njia sahihi zaidi ya kujiokoa ni kupitia jeshi la zimamoto. Wao ukiwapigia ndio kukupa taarifa yoyote, aidha ufanye nini sasa kabla wao hawajafika, au utumie nini kuzima moto wako kabla wao hawajafika katika eneo la tukio. Nafikiri ni jambo la muhimu sana. Sasa tukiwa tunamalizia malizia hapa, hebu tuzungumzie tena kwenye faida gani ambazo mtu atazipata kama atazingatia hivyo vitu ambavyo tumevigusia hapa.
Ndio. Faida ambazo utakazozipata, kwa mfano kama akiwa ameweka vile vifaa kwa ajili ya kinga tahadhari za moto, kwanza ataokoa mali zake na ataokoa maisha yake. Pili, akipiga kwenye namba 114 kwa wakati, endapo tukio limeshatokea, tutaweza kufika kwa haraka eneo la tukio na tutaweza kulitatua lile tatizo kwa haraka zaidi. Hizo ndo faida ambazo atakazozipata yeye.
Sawa sawa. Constable Faris, shukrani sana.
Asante sana.
Japokuwa mada yetu imekuwa kweli ni pana sana, lakini muda naona unatupa mkono. Bila shaka siku nyingine nitakualika tena tujikite hapa hapa kwenye kabla, wakati na baada ya tukio la moto kutokea. Pia matukio mengine bila shaka tusiyasahau.
Kweli.
Sababu leo ikitokea, kwa mfano ikitokea maji yameingia ndani hapa, mtu anashindwa nini cha kufanya. Asije akascroll tena chini, kumbe maji ya ajali ya moto.
Kweli. Kweli, kweli, kweli.
Sawa, mtazamaji huko scroll chini kwa ajili tu ya ajali ya moto. Bila shaka ajali nyingine tutakuja kuzungumzia tena siku nyingine hapa. Nilikuwa naye Constable Faris. Tumezungumza nini ufanye kabla, wakati na baada ya tukio la moto kutokea. Mimi naitwa John Maganga, na bila shaka muda mfupi tutakuwa hapa tena kwa ajili ya dondoo za habari. Endelea kuwa nasi.